Bwana Yesu asifiwe. Habari za tangu jana. Huko vituoni mbarikiwe sana. Kwa kumheshimu Mungu wetu tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe ni Mungu wala hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe. Asante kwa jioni nyingine tena. Tunaomba uwepo wako katamalaki popote ambapo sauti hizi zinapenya. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli akatufundishe jioni ya leo. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina. Leo ni siku ya familia ulimwenguni. Dunia yote leo inasherehekea siku ya familia. Familia ni nini? Familia ni muunganiko wa watu wanaohusiana, wenye mahusiano ya karibu ya damu pamoja, kuishi pamoja. Tunafahamu kwa wale watoto wanaosoma shule aina za familia. Mimi nitakumbusha aina nne za familia. Aina ya kwanza ni familia ambayo ina mke na mume tu, couple family. Familia ya pili ni ile familia ambayo ina mke, mume, yani baba, mama na watoto. Hiyo tunaita nuclear family. Alafu familia ya tatu ni familia ambayo ina baba, mama, watoto, binamu, babu, mjomba wake na jirani, shangazi, hizo zote extended family. Lakini pia tuna familia nyingine aina ni familia ambayo ina baba tu na watoto au ina mama tu na watoto, single parent. Sasa basi, kwa sababu leo ni siku ya familia, tutaangalia mchango wa wazazi, mahusiano yao na amani yao, kuachana kwao, namna kunavyoathiri watoto. Lakini pia ule ukaribu wao na watoto au kuwa mbali na watoto wao, namna ambavyo kuna athiri familia au watoto. Mzazi au mlezi, yeye anawajibika kuendelea kuimarisha malezi na matunzo ya mtoto. Tunawakumbusha wazazi na walezi kumpatia mtoto mahitaji yake yote ya msingi, kuimarisha ulinzi wa mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili na kujenga tabia ya kuwasiliana na kuzungumza na mtoto mara kwa mara ili kujenga ile bond, mahusiano ya karibu. Sasa hapa wazazi wengi wana kazi nyingi. Wazazi wengi wako very busy, busy for nothing. Wanatafuta pesa alfajiri mpaka usiku. Usisahau ya kwamba tunasoma katika Mithali 22 na fungu la 6 ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Lakini pia watoto hawa wanategemea, tabia yao yote inategemeana na wale wanaomzunguka, ambao wa kwanza ni mama na baba, alafu na ile jamii yote inayomzunguka. Kwa hiyo baba na mama wanapoacha jukumu la malezi mikononi mwa dada, mimi huwa nawaita Lea, mikononi mwa Lea, Lea ambaye hana elimu yoyote, hana ujuzi wowote wa kulea mtoto, huyu mtoto anabaki bila kuwa salama, hawi salama huyu mtoto. Sasa basi, ni nini kifanyike? Mahusiano mazuri ya mke na mume yanatengeneza watoto wenye afya njema ya kiroho, kiakili, kimwili na kila nyanja. Watoto wanapobaki bila usimamizi, wanapoangalia vitu visivyostahili, watoto wengi wazazi kwa kutokuelewa anamwambia angalia TV, mimi nina kazi, lakini haangalii kule kwenye TV huyu mtoto anaangalia nini. Na wengine wazazi wanaenda mbali, wanawapatia watoto simu. Ndani ya simu watoto wanaweza, au ndani ya TV watoto wanaweza wakanyanyasika kingono bila yeye kujua. Watoto wengi sasa hivi wananyanyasika, hawapati maadili mema, lakini watu wengi wanawafanyia vitendo vya kikatili kwa sababu ya wazazi hawako karibu na watoto. Baba na mama, kaeni karibu na watoto wenu. Watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya kikatili, lakini hawana wa kumwambia. Baba, Rudi nyumbani mapema, ukae na watoto, si vibaya. Cheza na watoto wako. Mama, rudini mapema. Akina mama wengi anaenda kazini, anaenda kwenye biashara. Akirudi, badala arudi nyumbani, mama mwenye watoto wadogo anapitia moja kwa moja kwenda kutengeneza nywele. Si vibaya kuwa msafi, lakini ikiwa hilo jambo linakuchukulia muda wako na watoto wako, hautakuwa na cha kujibu mbele za Mungu. Tunafahamu Musa alipoulizwa na Farao, unataka kwenda na nani? Musa alijibu, na watoto wetu na vijana wetu. Kwa hiyo na wewe baba na mama, pangeni kwenda mbinguni kutoka jangwani pamoja na watoto wenu. Watoto wanatutegemea sana wazazi. Hivyo mzazi kumleta mtoto duniani bila kumwangalia ni dhambi. Lakini basi watoto wengi wananyanyasika, hasa wale watoto ambao wazazi wao wametengana. Wamama wengi wana tabia hii, kama ndio hivyo mimi na kwetu naenda kwetu. Hivi baada ya kuolewa kwenu ni wapi? Nilitangulia kusema kwamba mwanamke ni missionary. Unaondoka unaenda wapi? Kuna wamama anaacha mji wake, eti wamekorofishana na mumewe, anamuachia watoto wadogo, anaenda kwao. Na kule anakoacha watoto, unakuta hawa watoto ni wa kike na baba ndiye anafanya awaogeshe watoto. Wewe mama ni mkatili. Kama mahali popote upo unanisikia, ushindwe kwa jina la Yesu. Huyu mtoto mdogo anayeogeshwa na baba yake na ni wa kike, mtoto anajifunza kutokuogopa wanaume, na kwanza kwake ni kumdhalilisha baba yake anapomwangalia, na ni mtoto wa kike anamdhalilisha. Mama, baba, kaeni pamoja kwa ustawi wa watoto wenu. Zamani wazazi wetu, bibi zetu na babu zetu walishindwa kuondoka na kuacha miji yao. Walisema, nawezaje kuwaacha watoto wangu? Lakini wamama wa siku hizi, wababa wa siku hizi haoni shida kuondoka nyumbani akaacha watoto. Sasa kuna wakina baba wao wananyanyasa watoto wao bila kujua. Unapoacha kutoa matumizi nyumbani, watoto ni wa kwako, hujui wanaendaje shule, hujui wanakula nini, hujui wanalalaje, wanavaa nini. Huo ni unyanyasaji. Na serikali yetu itafika mahali itaanza kushughulikia watu wa namna hiyo. Ninampenda mtu mmoja, sioni aibu kumtaja, Mheshimiwa Makonda. Kuna kipindi alifanya hicho kitu Dar es Salaam, kilinifurahisha kwamba hawa wababa wanaopanda mbegu kama mbegu za mchicha na kwenye matunzo hashughuliki. Na ndiyo maana Mungu ametufundisha kuwa na familia takatifu kupitia Yusufu na Mariamu. Wakati ule kulikuwa na mabikira wengi katika ule mji, lakini Mungu alichagua Yesu azaliwe kama mwanadamu kwenye familia ya Yusufu na Mariamu ili atufundishe kwamba watoto wanapaswa kuzaliwa nyumba ambayo ina baba ina mama. Hivyo basi, wewe binti unayejiachia hovyo ili uzalishwe mtoto bila baba, unamnyanyasa mtoto wako. Wewe kijana ambaye kumradhi, zipu haifungi na matunzo hugeuki nyuma, unanyanyasa huyu mtoto anayezaliwa. Watoto wote wale ambao ni watoto tunaita watoto wa mtaani, wale watoto wana baba wana mama, lakini watoto wamekimbilia mtaani kwa sababu wamekosa mahitaji yao ya msingi. Na siku moja mbinguni utaulizwa. Hakuna mtu ambaye ataacha familia yake, watoto aliowazaa wakateseka na akaiona mbingu. Huko mbele kwenye masomo yetu kuna somo tutajifunza kwa watoto wale waliozaliwa nje. Tunafahamu kuna watoto waliozaliwa nje, na hawa wa baba kwa kuogopa status, anajificha kana kwamba hana watoto, anavaa suti, anaenda kanisani, kumbe kuna mahali ana watoto wanateseka. Hao somo lao linakuja. Leo tunajadili kwamba leo ni siku ya familia. Baba na mama tukae pamoja, tuvumiliane kwa ajili ya ustawi wa watoto wetu. Mama, wewe mama ni mlezi, usikimbie jukumu lako la malezi ya watoto wako na mume wako. Ni kweli ana tabia mbaya, lakini umeshafikiria athari unazoziweka kwa watoto wako kwa kuwakimbia? Umeshawahi waza?
Na niwaambie, kisaikolojia, mtoto anayelelewa na mzazi mmoja anakuwa na shida, anakuwa na kasoro katika malezi yake. Ukiacha mtoto ambaye amefiwa, mtoto anayefiwa na baba, Mungu mwenyewe katika Isaya 54:5 anasema anakuwa baba wa hao watoto, maana yeye anasema ni mume wa wajane. Kwa hiyo kama baba amelala usingizi wa mauti, hiyo ni kesi nyingine. Mungu anachukua ile nafasi ya kuwafunika watoto. Lakini watoto ambao baba yao yupo anakula raha mahali pengine, Mungu anamtazama huyu baba vibaya. Naomba nikukumbushe jioni ya leo, akina baba siwakandamizi sana, lakini najaribu kuwakumbusha ya kwamba mara nyingine mambo mnayofanya si sahihi. Unaacha mke wako na watoto, unaenda kuanzisha familia nyingine ambayo watoto wale si wako. Wale watoto wanakula, wanavaa, wanasoma shule nzuri, na ni wa mtu mwingine, na wana jina la mtu mwingine, wa kwako wanateseka. Wababa wa namna hii ndio wale tunaofundishwa hapa kwamba afya ya akili ina mgogoro. Muulize mwenzako, afya yake iko sawa? Kwa sababu haiwezekani uache watoto wako ukatunze watoto wa mtu mwingine. Wamama wanaotelekeza familia zao na wao wana mgogoro kwenye akili. Hakuna mama mwenye akili anayeweza kuacha watoto wake. Mama anakumbatia vifaranga vyake, hawezi kuondoka, maana atawaza nani ataangalia watoto wake. Akina mama na akina baba, Mungu ametupatia jukumu kubwa la malezi. Leo ni siku ya familia duniani, familia imara, kanisa imara. Tujenge familia zetu, tuvumiliane watu wa Mungu. Bwana Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini yeye ameushinda ulimwengu. Pamoja na Yesu ushindi ni hakika. Shikilia familia yako. Ni kweli mwenzako anakukosea. Nataka nikukumbushe jambo. Hakukosei kwa sababu anapanga. Anakukosea kwa sababu shetani hajafa kama simba angurumaye. Tuvumiliane, tusaidiane kwa ajili ya ustawi wa watoto wetu. Jioni hii tunaombea familia zetu. Na hivyo huko vituoni utasimama pamoja na hapa ili tuombe kwa ajili ya familia zetu. Mungu atupe ustahimilivu, Mungu atupe upendo, tupendane baba na mama, tupende watoto wetu. Baba uwe karibu na watoto, mama uwe karibu na watoto. Wale wanaoenda makanisani, tafadhali, una watoto wadogo, usimpe mtoto wako Lea aende naye kwenye darasa la watoto. Darasa lile anapaswa kwenda baba au mama. Peaneni zamu ya kwenda kwenye madarasa ya watoto. Tusimame tuombe kwa ajili ya familia zetu. Ninapoomba na wewe pia ombea changamoto yako huko uliko. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe ni Baba maana umetuumba, na pia wewe ni Baba kwa maana umetukomboa. Jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa zawadi ya familia ulizotupatia. Tunakuja mbele zako tukileta familia zetu mikononi mwako. Kwanza kabisa tunaileta familia ya mpendwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Bariki familia yake, ukaipe ustawi ili apate utulivu wa kuongoza nchi hii. Lakini tunamleta Mheshimiwa Mama Gwajima, Dorothy Gwajima, anaposimamia mambo haya, mpe utulivu wa akili, mpe maono kwa ajili ya familia za Tanzania. Tunaziweka mikononi mwako familia zetu zote. Baba, tazama familia yenye changamoto, tazama familia ambayo ina mahitaji ya msingi, ninaomba ukawabariki na kuwapatia. Lakini familia zinazopitia magomvi ukazitazame na kuzihurumia. Hurumia wale watoto Baba, watoto wote wanaonyanyasika, wale wanaowanyanyasa watoto, sasa imetosha. Nyosha mkono wako utende kitu kwa ajili ya wale watoto. Jioni ya leo, ikiwa kuna mtu anaendelea kunyanyasa watoto, Baba, mkono wako na jicho lako likamwangalie na kusimamisha mara moja manyanyaso hayo. Tunajikabidhi mikononi mwako, tamalaki ndani ya familia zetu, tubariki kiafya, kimwili, kiuchumi, kiroho na kila nyanja, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina. Mungu atubariki.
Na hatua zetu tuzichaguazo kuzipiga mara nyingi huacha vikwazo na changamoto ambazo hutufanya tuchoke na kuishiwa nguvu. Ukweli usiopingika ni kuwa maisha hupita na mapito yake. Wakati mwingine tunajikongoja na kuendelea na safari, tukiamini si mbali tutakikata kiu, maana miguu ni mizito, mikono haishiki na macho nayo hayaoni. Uchovu huu tufanye tuyahitaji maji, maji ambayo yatalirejesha tumaini lenye nguvu litakalouondoa uchovu wetu tena. Na hii ni hatua ya kutoka jangwani na kwenda katika badiliko lenye ubichi wenye maji ya uzima.